Kwa ajili ya andiko ambalo linakuja mbele zetu.
Ni asante Yesu mtakatifu, wewe ni Bwana. Baba, mchungaji amesimama anataka kuhubiria sisi, tunaweka mkononi mwako.
Yes.
Uweze kumbariki kwa kila jambo.
Yes.
Ili neno anapotoa Baba iweze kuanguka Baba kwa mchanga, ile imeweza kuwa mzuri, tutasema ni asante.
Asante Yesu.
Baba, iweze kwamba kukua na tupate 150, tutasema ni asante. Kila mmoja ameingia na muombea.
Asante Yesu. Oh yes.
Tukue magonjwa ile inaweza kuja Baba kwa mkutano hii, ili mahubiri sipite na ikataa katika jina lako iweze kushindwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ni asante Yesu, uweze kubariki mhubiri, na ubariki viongozi wote, na ubariki hata washiriki.
Ishindwe. Oh yes.
Tenda mengi mema, wewe ni Bwana. Ni siku ambayo Baba uweze kuniombea, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Ndio Yesu. Omba. Amen.
Naondoka kutembea mbinguni watu na moyo safi kabisa kumpendeza
Kijito
Mark chapter 5. Mark chapter 5 verses 25 to 29. Marko 5 mstari wa 25 hadi 29. Nionapo amani kama bahari au nionapo shida, hali zote umenijulisha, ni salama rohoni salama
Mark chapter number 5, verses 25 to 29. It says, "And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet instead of getting better, she grew worse. 27. When she heard about Jesus, she came up behind him.
Because she thought, "If I just touch his clothes, I will be healed." 29. Immediately her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering. And that's the word of God.
Kiswahili.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Marko Mtakatifu mlango wa 5 hadi 29. Inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. 29. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Bwana bariki andiko.
Amen. Asante kwa wasomaji wazuri. Nashukuru sana kwa usomaji wa Bwana wabariki. Haitakuwa vizuri kama sitawashukuru Praise and Worship kwa uimbaji mzuri, maana nimehisi nguvu za Bwana zikishuka nyumbani mwa Mungu. Kwa hiyo naamini ya kwamba ni Mungu anawatumikia, na naomba Bwana azidi kuwatumikia zaidi kuliko vile amewatumikia siku ya leo. Jambo la pili, nishukuru Mungu kwenu kwa kufika, na kupitia kwa hiyo niwapee salamu za upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo hamjafanya vizuri, ingawa mmefanya vizuri na hamjafanya vizuri sana, maana tunamsifu Yesu aliye hai, hatumsifu Yesu ambaye tunabahatisha, hapana. Na pia ujumbe wetu wa siku ya leo ni wa imani. Naomba tuinue mioyo zetu vizuri mbele za Bwana, tumwambie Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kutia bidii kabisa, tunaweza inua mikono zote miwili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunao tumaini kubwa mbele za Bwana, maana ujumbe wetu kichwa chake ama topic ama theme kama vile wengine walivyosema ni the power of faith, nguvu za imani. Kwa wale ambao hawajui ni kwamba kupitia kwa nguvu za imani, kupitia kwa imani tunaye nguvu nyingi sana. Nimefanya introduction yangu siku ya leo na nikasema ya kwamba faith is trusting God even when you can't see or understand everything. That is Hebrews chapter number 11 verses 1. Faith ama imani ni kumwamini Mungu hata kama hauoni, huwezi fanya chochote na hata huwezi guza chochote, lakini unamwamini tu Mungu. Nasema ya kwamba imani unaweza kuamini tu ya kwamba leo niko na pesa, hata kama hauna, hata wakati mwingine zaguza kwa mfuko. Kama wewe ni Mmaragoli, unaweza kujikuna katikati ya mkono na uamini ya kwamba kwa sababu nimejikuna katikati ya mkono yangu, basi niko na pesa ama nitapata pesa. Jamani, hiyo inaitwa imani. Yaani nataka kuniambia mjui haya maneno. Nasema ya kwamba imani ni kuamini kitu ambacho hata hauwezi kuguza, hauna nacho mikononi, lakini unaamini tu ya kwamba mimi nitapokea. Na ndio nikaleta mfano nikasema hata wengine tunajikuna katikati ya mkono na tunasema ya kwamba kwa sababu nimejikuna ndani ya mkono, jamani, niko na pesa. Bwana asifiwe. Wengine wanasema ya kwamba wakati natoka katika nyumba yangu na nikutane na msichana, nikutane na mwanamke, jamani, sasa baraka zangu ziko sawa. Wengine wanasema wakati natoka kwa nyumba na nipatane na mwanaume, Sawa. Jamani, hata inafanya watu wengine akikutana na mtu ambaye hapendi, yaani anaona imani yake inamwambia huyu mtu nikikutana na yeye siwezi pata kitu. Wengine hata hutoroka. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Ndio akasema ya kwamba hiyo ni kuamini, yani even when you can't see or even you cannot even understand, yani nini inaendelea, huwezi hata ukaelewa, yani vita ambayo inafanyika mwenyewe hata unaweza kujiuliza na kweli ni nini, lakini kwa imani. Jamani, ambia mtu kwa imani, zungumza na mtu mwambie kwa imani. Now, Hebrews chapter number 11 verses 1, it says, faith is a confidence in what you hope. It is just a confidence in what you hope. Yani kile ambacho unafikiria tu, unatarajia tu. Halafu anasema ya kwamba it is now again assurance. Assurance. Yani ile tuna
Hallelujah.
it is assurance about what we do. We do not see. That is Hebrews chapter number 1. Alafu the power. Sasa nguvu za imani. Wakati unaamini lazima pia ukuwe na nguvu ambazo sasa zinasukuma hiyo imani. Imani haiwezi enda bila nguvu, hapana. Lazima uwe na kitu ambacho kinasukuma.
Yes.
Katika introduction yangu naona kwamba what power of faith means, it means it is the strength you get when you completely depend on God. It is a strength, yani nguvu. Ni zile nguvu tu ambazo unapata wakati ambapo unamwamini Mungu. Hii inamaanisha kwamba nguvu ambazo zinasukuma imani ni kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanamwamini Mungu wako na nguvu zingine tofauti. Mtu ambaye anaamini Mungu hauwezi ukacheza na yeye, maana huyu mtu anajua kwamba hata wakati wa mateso, hata wakati wa shida, hata kama sina saa hii, hata kama siwezi saa hii, lakini namwamini Mungu. Huyu mtu anajua kwamba tunaye nguvu zingine, tunaye uwezo mwingine, tunaye mamlaka mengine. Nasema siku ya leo, kama unamwamini Mungu, jameni utafaulu. Kama unamwamini Mungu, jameni utaweza. Kama unamwamini Mungu, utashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Naomba siku ya leo tukumbuke jambo moja, ya kwamba pengine hatujashinda Mungu, hatujashinda mateso kwa sababu hatujamwamini Mungu. Pole sana. Kwa imani Mungu ataleta ingine mzuri kuliko hii, maana tunazungumzia imani. Taambia Neema, nimemaliza kio yako, sasa tufanye mpango na yeye. Nitamwambia yeye ndiye alianza. Haya, tunasema kwamba imesema if you completely depend on God, si ya kwamba nusu. Mtu anaposema complete inamaanisha kwamba hauna kanyenya umebakisha. Yaani unamwamini Mungu mpaka hata watu wanakushangaa. Watu wanashangaa huyo mtu Bwana amemwamini Mungu kiaje? Hii inamaanisha kwamba wakati uko na matatizo hata uambii mtu, hata uzungumzi na mtu, hata utembei ukiteta, wewe unamwamini Mungu. Unasema Mungu, haya ni yako. Mungu, haya nakuachia. Mungu, naomba unitetee. Baba anasema not just your own effort. Faith does not Lakini wow. But God does. Meaning, sio kwamba imani yako ndio inatengeneza nguvu, lakini ni Mungu ambaye anatengeneza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado tunampenda, wacha tumpigie makofi. Do you know what? It is like this. That faith just connects. It just connects you to. Maana yake ni kwamba hii nguvu za imani zinakuunganisha tu kwa Mungu. Kwa hiyo kama hauna imani, huwezi unganika kwa Mungu. Na ndio sasa unaona mwanamke mmoja anatoka. Biblia inasema alijua ya kwamba tunaye Yesu na huyo Yesu anaponya. Akajua ya kwamba kwa sababu Yesu anaponya, Biblia inasema alitembea kwa madaktari, madaktari hawakumponya. Pengine alienda kwa waganga, waganga hawakumponya. Akatembea, akatembea. Biblia inasema ya kwamba akasikia siku moja ya kwamba Yesu anapita. Imani yake ikamwambia, leo nitaondoka, leo nitaenda mbele za Yesu, hata kama ni kuvunja sheria, leo nitavunja sheria. Alipoenda mbele za Yesu, Biblia inasema ya kwamba alienda na imani, maana baada ya kugusa ile pindo la nguo la Yesu, Yesu alifadhaika, Yesu aliangalia, akashangaa, akasema, ni nani ambaye amenigusa? Wale ambao hawana imani wakamwambia, angalia, watu hapa ni wengi, nani amekugusa? Yesu akasema, kunaye mtu amenigusa. Nasema Yesu alipoangalia ndani ya watu akasema, Bwana wakundira, wewe umenigusa. Huyu mwanamke maana alijua kila amefanya. Biblia inasema ya kwamba akatetemeka, akaenda mbele za Yesu, akamwambia Yesu, ni mimi nimekugusa. Yesu akamwambia, imani yako, imani yako imekuponya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Gusa mtu mwambie, inua imani yako. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Hii inamaanisha kwamba huyu mwanamke alikuwa na imani, basi akakuwa connected, imani ikamuunganisha pamoja na Yesu ambaye ni Mungu. Basi alipogusa ile nguo, basi akapokea uponyaji. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaye nguvu katika imani, tunaye nguvu kubwa kutoka kwa imani. Wow. Nimegundua jambo moja. Tunaye watu hapa ambaye huwa ananifuatilia sana katika mahubiri yangu, wengine pia huandika. Nashukuru Mungu. Na kuna vitu vitano ambavyo vinaonyesha kwamba imani iko na nguvu. Nasema 5 ways showing that faith is powerful. Vitu vitano ambavyo vinaonyesha kwamba bana imani iko na nguvu. Ya kwanza, it moves God to act. That's number one. Imani inamsukuma mpaka Mungu anafanya kitu. Hii inamaanisha kwamba kama uko na imani, unamsumbua Mungu, unamhangaisha Mungu, yaani unaamini tu kwamba ni ukweli Mungu, jana nilikuomba na kweli sikufaulu. Tena unaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu, hata jana kama hukunipea, hata jana kama hukuniponya, jameni, narudi kwa Mungu tena na hiyo imani yako. Biblia Asifiwe. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Salamu na upendo wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Tunayo imani ambayo inasukuma Mungu mpaka Mungu anafanya jambo. Haya. How faith work when we trust him. Hii imani hata kama inafanya, inasukuma Mungu anafanya kitu. Inafanya kazi aje? Inafanya kazi wakati ambapo tumemwamini nani? Mwenyezi Mungu. Bible examples. Ndio tumesema mwanamke akatoka akaenda mbele za Bwana. That is Mark chapter, the chapter we have read. Now, number 2, faith overcomes fear and problem. It overcomes fear and problems. Yaani wakati ambapo wewe uko na wasiwasi, inamaanisha kwamba hauna imani. Sikia hii vizuri. Hii nitarudia. Kama wewe uko na wasiwasi, inamaanisha kwamba wewe hauna imani. Watu ambao wako na imani, imani inaondoa ile fear, inaondoa wasiwasi. Yaani hata kama wewe ni mgonjwa lakini uko na imani, unatembea ukisema, Mungu ninajua mimi niko na ugonjwa, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa aina mbalimbali. Ukweli ninajua, lakini siogopi, maana niko na wewe Mungu. Kema, uko sawa? Imesema fear and problems. Wakati mtu ako na shida na anatangaza shida zake. Nimeona wengi sana hapa, sijawahi ona. Muna kubara mzee wangu nge nyumba huku kwangu nimelala na njaa, huku kwangu mimi nimepigwa na Bwana, mimi sijui. Unatangaza shida zako, unatangazia walevi, unatangazia wakora, unatangazia wezi, unatangazia marafiki, unatangazia maadui. Hiyo shida zako unatangaza kwa sababu hauna imani. Nyamaza. Mtu kama ameoleka na mtu mlevi, hawezi amini tu siku moja huyu mtu atawacha pombe. Wakaenda pombe. Ni kwa sababu hauna imani. Maana mtu aliye na imani, imani inaondoa fear. Hauna wasiwasi. Imani inaondoa shida, matatizo. Imani inaondoa yote. Yote. Mimi nimeona watu hawana vitu. Na ukimwangalia anakaa kama mtu ako na vitu. Nimeona watu ambao hata wewe mwenyewe unaweza fikiria tu ati huyu mtu hana. Lakini anatembea kama mtu aliye na vitu. Ni kwa sababu gani? Imani. Namba 3. Sasa imeisha. Anasema faith gives strength. It gives strength. Yaani wakati ambapo uko chini, umeshushwa, unaonekana kana kwamba hautaweza, inakupatia nguvu kidogo. You don't quit when life gets tough. Sikia hii. Wakati maisha ni magumu. Ndugu sasa, ushuhuda tu. Wakati nilipigia kwa sababu ya hii kazi, kama umefanya umetuma, nilikuwa nafanya kazi ya counseling online. Kuna dada mmoja Kisii aliniambia ako na mimba, anatarajia kuzaa bado tu wiki 2-3.
Lakini mume wake anampiga hata hana amani. Sasa akaniambia, "Pastor, mimi hii siku ya leo ndio nilikuwa nimeamua siku yangu ya mwisho. Nataka nikunywe sumu nikufe." So tuliongea naye kama nafanya counseling. Nikamuuliza, sasa ukikufa unaenda wapi? Akasema mbinguni. Nikamwambia hauendi mbinguni, umejinyonga. Wewe sasa umefanya makosa makubwa. Utakuwa umetoa uhai wa Mungu ambaye siku yake ilikuwa haijafika. Jameni, wakati shida iko, hapana toroka. Hapana toroka. Pambana na hiyo shida. Ndio tunasema kama hauna imani utatoroka. Na walio na imani wanasema hii shida itaisha. Mtu kama amejazwa na nguvu za imani, halafu anakuwa connected kwa Mungu, sasa yeye hana wasiwasi. Wakati wa shida yeye anazidi kusimama, anasema ninajua hii shida itaisha, ninajua haya matatizo yote yataisha na Mungu atasimama. Kwa hivyo kama kuna shida, mtu aliye na imani, jamani, usitoroke shida. Usitoroke shida. Inua imani. Inua imani na Bwana atakusaidia. Nasema kwamba kama vile angalia, ukisoma in fact number 3 nilikuwa sijamalizia number 2 I mean, tunasema kwamba baada ya kuondoa fear na problem, it gives courage in hard time. Number 2, that's number 2. Wakati nimesema kwamba faith overcomes fear and problems. Halafu nasema how faith work. Nasema kwamba it gives courage in hard time. Wakati mgumu sasa inaleta nini? Urahisi. Hiyo tunaona kama siku ya ukisoma kitabu cha First Samuel chapter number 17 verses 45, tunamuona sasa imani ambayo Daudi alikuwa nayo. Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye aliitwa Goliath. Neno la Mungu linasema Goliath kila wakati, kila asubuhi alikuwa anatoka kwa kambi yao, anakuja mbele za watoto wa Mungu, wana wa Israeli, wateule wa Jehova. Alikuwa anaenda mbele zao, anawafanyia mzaha, anawaambia leteni mtu nipigane pamoja na yeye, maana aliona udhaifu wao. Jamani, watoto wa Mungu, kuna wakati mtu akijua ya kwamba wewe ni mdhaifu, mtu akijua shida yako, kila wakati atapitia hapo, akipita atakukanyaga, akipita atakusema, maana amejua udhaifu wako. Wakati mwingine watu wamebeba udhaifu wa wengine, wanatembea nao katika mikono, katika akili zao. Wacha niseme hivi, Daudi aliposema ya kwamba mimi leo naenda kupigana na yule mtu ambaye amejua udhaifu wetu, lakini Mungu anajua zaidi. Daudi akatoka akiwa na ujasiri, akiwa na imani ya kwamba huyu mtu hata kama ni jitu nitapigana na yeye. Neno la Mungu linasema alipoenda mbele na ule ujasiri, Daudi akasema, wewe unanikujia, naona umevaa nguo za kijeshi, umebeba vitu vya kijeshi, lakini mimi nimembeba Mungu. Heri kubeba Mungu wakati wa vita, beba Mungu wakati wa shida, beba Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia wakati wa shida. Imani inaleta nguvu. Na Daudi anasema nanikujia na panga, fimbo, hizo vitu zote, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Yesu. And in fact anasema kwa ule Mungu Wa mababu zetu, yule ambaye kila wakati unatusi, huyo sasa ndio anakuja na yeye. Ah, Bwana asifiwe. Hiyo inanipendeza sana. Kumbe tukibeba Mungu, tutembee na yeye, Mungu atatusaidia. Bwana atakuwa upande wetu. Nazungumza na kanisa la leo ya kwamba wacheni tutie bidii mbele za Mungu, hata wakati wa shida, wewe mwangalie Jehova. Alafu nimesema don't quit, kama vile Ayub. Unajua habari ya Ayub? Ayub linasema vitu zake zote zikaisha, lakini Ayubu anasemaje? Nani alikuwa anasoma chapter number 13 verse 15? Unaweza ona chapter 15, chapter 13 verse 15, ile Bible yetu ya Kiswahili. Yaani hata wakati ambapo vitu imeisha, jamani, kuna wakati mwingine hali inaweza kuwa ngumu, maisha inaweza kutulemea, hali inaweza kuwa ngumu, lakini unapomwangalia Mungu, unapomtazamia Jehova, Mungu anashuka upande wako. Watu wengine wakati wako na raha, jamani, utaona huyu mtu akicheka. Wakati ako na kazi, ako na pesa, utaona huyu mtu akitembea style zake. Lakini wakati kazi itaisha, wakati ambapo mateso yatakuja madogo, utaona amewacha Mungu. Anasema, Mungu, kwa nini mimi sina cha kupeleka kanisani? Anakaa nyumbani kwake, anasema nangoja nipate pesa. Lakini Ayubu alijua ya kwamba hata kama vitu imeisha, mimi sitamwacha Mungu. Akamwita yeye ni mtetezi wake. Nani amepata hiyo mstari? Yes.
Nitasoma Marko 5:13.
Job. Job chapter 13 verse 15. Now, tunasema faith, that's number 4. Faith brings miracle. Imani jamani inaleta miujiza. Sema.
Kitabu cha Ayubu 10
Yes. 3. Mstari wa 15.
Nitasoma kitabu cha Ayubu mlango wa 13 mstari wa 15. Inasema, tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
Nimethibitisha. Hiyo ndio neno nilikuwa natafuta. Nimethibitisha njia yangu peke yake. Hii inamaanisha kwamba yeye imani yake ameweka kwa Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine. Now, faith. Wanasema number 4, faith brings miracle. Tunaona ukiwa na imani miujiza inaonekana. Impossible things becomes possible. Vitu ambavyo haviwezekani jamani, vinawezekana kwa imani. Shadrach, Meshach and Abednego, hiyo ni vitu ambavyo ilikuwa impossible. Hasa wakati wanaenda kwa mfalme, wanamwambia mfalme, that's Daniel chapter number 3, soma 17 and 18. Wanaenda kwa mfalme, wanamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Wanampea heshima yake. Hapo wanamwambia mfalme, mfalme tunakuambia hivi, tunajua sheria, kuna miungu umetengeneza, lakini jambo letu ni hili, sisi tunaye Mungu wetu, Mungu ambaye tunajua mababu zetu waliabudu, Mungu ambaye tunajua alifanya wana wa Israeli wakapita katikati ya maji, wakapita katika milima. Huyo ndiye Mungu tunaabudu, ni Mungu wetu wa ajabu. Wakamwambia mfalme, tunajua ya kwamba wewe kweli ni mfalme, lakini hatutaabudu miungu. Jamani, ilikuwa ni imani, imani ya ajabu. Palikuwa na mambo ambaye ukiangalia mfalme anaangalia, anashangaa, anasema hii itawezekanaje? Lakini hao wanasema Hatutaabudu miungu zingine. Biblia inasema waliambia mfalme, hata kama hatatuokoa, wacha tukufe, lakini hatuabudu Mungu wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisalamie Bwana Yesu asifiwe. Yaani heri tukufe, lakini hatuabudu miungu. Imani ya aina gani hii? Hii inamaanisha kwamba hii inafanya kitu ambacho ni impossible kuwa possible. Kitu ambacho hakiwezi kuwa, yaani hata wewe ukiangalia unaona hii ni kana kwamba haitawezekana, lakini kinawezekana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now number 5. Faith leads to salvation. Kitu ambacho kinafanya mtu anaokoka ni imani. Believing in Jesus gives new life. Kumwamini Mungu jamani kunaleta maisha mengine mapya. Na hiyo inaletwa tu wakati ambapo uko na imani. Ephesians chapter 2 verse 8 inasema ya kwamba ila amepata. It is by grace you have been saved through faith. It is by grace. Si kwa lazima. Wengine wenu mngekuwa tu wakora kama vile mlikuwa. Mngekuwa tu wajanja. Mngekuwa tu na ile maisha. Lakini ni kwa neema. Jamani, ile kitu kinanishangaza na kinakasirisha mimi ni kwamba kama ungejua ni kwa neema uliokoka, hauwezi chezea hiyo wokovu. Hauwezi. Kama ungejua uliokoka kwa neema, jamani, haungechezea wokovu. Ungesimama mbele za Bwana kila wakati ukishukuru. Real life. Philippians chapter 4 verse 19. It says that I can do all things through Christ. Naweza fanya mambo yote kupitia tu kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Sasa hii ingine wewe unang'ang'ana. Unang'ang'ana bure. Hii ingine tunang'ang'ana jamani. Tunang'ang'ana bure. Hakuna mahali itatusaidia. Hakuna. Hakuna mahali itatusaidia. Ukweli hakuna. Kama mkijua tu kwamba vitu ambavyo tunaweza kufanya, tunaweza kufanya kupitia kwa Yesu Kristo, jamani, vitawezekana. Kwani nikiambia mtu mahali juzi, nikamwambia mimi huwa sing'ang'ani na vitu. Sing'ang'ani. Rafiki yangu Wakoba ako hapa na Shamasi. Wakati nilitaka kiti cha senior pastor, sikung'ang'ana, wako hapa. Lakini niliomba Mungu. Nilikuwa naambia mtu ya kwamba mimi kama singetoa candidate hapo kwa ofisi kubwa hapo, na atatoka hapa, nitatoa mtu mkubwa kwa ofisi ya wilaya hapa. Akikataa nitakuwa overseer wa Kibera hii. Akikataa huyu, akikataa, lakini akikubali, yeye ndiye atakuwa mkubwa kwa wilaya hapa, na hatutang'ang'ana, hatutang'ang'ana, hatutang'ang'ana. Bwana, vitu vyote vinafanya kupitia kwa Yesu Kristo. Ukimweka Mungu mbele, hakuna jambo linakuwa ligumu. Lakini uking'ang'ana, kwani nikiambia wengine juzi, acha nikuje mahali huko. Kiongozi hawekwi mbele. Hata kwa wanajeshi wote, ukiweka kiongozi mbele uuawa. Kiongozi hufichwa katikati. Na mtu yoyote ambaye amekuwa mbele mbele kwa siasa hakuwangi kiongozi. Angalia Raila Odinga. Na hayo ni maandiko ya Biblia.
Ugonjwa vichwa. Naweza mambo yote kupitia kwa Yesu Kristo. Jamani, tukimweka Yesu mbele, Yesu anatenda mambo makubwa. Tukimweka Yesu mbele, hakuna jambo litakuwa ligumu. Wacheni wapatie sosa. Sosa. Sasa namaliza. Sasa namaliza. Mark chapter number 9 verse 23. Everything is possible for one who believes. Alafu Matthew chapter 17 verse 20. Faith is small like a mustard seed, but it can move the mountain. Yaani imani ni kitu kadogo kama mbegu, kambegu kadogo sana, lakini Biblia inasema lakini inaweza kusukuma mlima. Inaweza sukuma nini? Inaweza sukuma mlima. Hii inamaanisha kwamba kama uko na imani hakuna jambo ligumu mbele zako. Leo nataka kumwambia mtu nyumbani mwa Bwana, mtu ambaye anafadhaika, mtu ambaye hana imani, mtu aliye na matatizo mengi, yaani uko na mashida mpaka imeongezeka, yaani hata ukitembea unajiongelelea. Nakwambia leo chukua kale ka imani, kale ka seed, kale kitu ambacho Biblia inafananisha na seed. Hiyo ni imani. Nasema ya kwamba itasukuma milima zote, itasukuma milima. Hebu simama, mchango imeisha. Hosana, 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 Haleluya, Hosana, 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 Haleluya. Sasa sikia hii. Nilisema baada ya kukula chakula hoteli, kuna wale ambao wanaweza kuwa hawajashiba, wanaongezanga sosa. Niko na sosa hii, nimesema ya kwamba hakuna kitu ambacho kitakushinda ukiwa na imani. Nimesema Daudi akiwindwa na Sauli, maana alikuwa amewekewa mafuta, alienda akajificha. Daudi alikuwa anamtafuta, Sauli alikuwa anamtafuta, na Daudi anakuja polepole mbele ya Sauli. Hata wakati mwingine anachukua nguo yake anamuonyesha akiwa mlimani, nilikuwa karibu na wewe lakini haukuniua. Hii inamaanisha kwamba sosa yangu ni kwamba wacheni sisi watu ambao tuko ndani ya kanisa la Kambi Muru, watu ambao tuko na Yesu wetu, watu ambao tunamjua Mungu cha ukweli, hata kama tukitafutwa tusirudishe mkono, lakini wewe jifiche. Wakati unajificha, siku ambayo Mungu anakutaka, anakutafuta mahali umejificha. Wakati anakutafuta hapo, anakuondoa hapo na anakuleta, mnakula pamoja na mfalme. Lakini uking'ang'ana, wamesema wamefanya, nilisikia, nitasikia, utasikia sana na utaumia. Lakini sosa yangu leo kwa wanakambi Muru siku ya leo, ninawasihi kwa neema ya Jehova, tujifiche ndani ya Yesu Kristo, tukae pamoja na Bwana, tukuwe connected na Mungu ili imani yetu ikaweze kuinuliwa. Inua mikono zako mbele za Bwana, nataka tuombe pamoja na wewe. Tunaye mtu ndani ya nyumba ya Bwana ambaye mateso yamsumbua, mambo imekuwa magumu kwake, lakini Bwana siku ya leo amezungumza na wewe, anataka anene na wewe, anataka tubadilishe, anataka tutembeze, anataka tembee na sisi Katika maisha haya, inua mikono zako mbele za Bwana. Ninataka niombe pamoja na wewe ili Mungu atusaidie, Mungu anene pamoja na kanisa.
Na makerubi wamwimbia Hosana, wakisema takatifu ni wewe.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hosana, Hosana,
Hosana.
Hosana.
Unataka unajioji polepole, unamwambia Mungu, hii neno limenipata wapi? Mimi nimekuwa upande gani? Maana kuna sehemu zote Bwana amezungumzia na tumetaja mambo ya imani, na nataka Mungu atusaidie imani yetu inuliwe, ili tupambane na majaribu, ili tupambane na hali hizi ambazo ni ngumu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakupenda. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuinua. Baba, ninakupa sifa zangu asubuhi ya siku ya leo. Bwana, umekuwa mwaminifu, umenena pamoja nami, umeniguza tena Bwana, umenisaidia Jehova. Mimi nimekuona ukitembea pamoja nami, mimi nimekuona ukiinua imani yangu wakati mgumu Bwana, wewe umeinua imani yangu wakati ambapo Bwana nilikuwa siwezi, Bwana unaniwezesha, unatembea pamoja nami kama vile Danieli wanavyosema, hata kama Bwana utatenda, sisi hatutakuacha, tunasimama na wewe, tunakuabudu, tunakuinua, tunakusifu, maana wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine mkubwa kuliko Mungu wetu. Haleluya Jehova, unaweza Bwana, unastahili sifa, unaabudiwa, jina lako litukuzwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana. Najisikia Roho wa Bwana akisema kama kunaye mtu aliye na jambo ambalo linamsumbua na akona imani ameweka mbele za Bwana, aje hapa mbele tuombe pamoja na yeye. Dakika moja ni yako. Kama una jambo linakusumbua na umeinua imani kweli, unasema leo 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 leo, si kesho, leo leo, si masaa zingine, masaa hii Bwana unanitendea. Njoo hapa mbele tuombe pamoja na Bwana atakutenda mazuri. Haleluya, haleluya,
Unaweza, unaweza, waweza Mwokozi, unaweza.
haleluya, haleluya, haleluya. Baba, Baba ni wewe, Baba ni wewe. Naweza inua mikono zako mbele za Bwana, umwambie Mungu asante, umenitendea. Mwambie shukuru Mungu maana ametenda. Mshukuru Mungu maana ametenda. Usiombe atende, basi bali ushukuru, mshukuru ya kwamba ametenda. Maana mahali nimesimama, mahali ambapo nimesimama, Bwana anathibitisha ya kwamba ni ukweli ametenda. Sijui ni jambo gani ambalo wewe umekuja nalo mbele, lakini Bwana ametenda. Baba, katika jina la Yesu, wamekuja kwa madhabahu Baba, wako na imani ya kwamba Bwana umewatendea. Sasa hivi Bwana, mtumishi wako nimehubiri kuhusu imani. Bwana, wameinua imani yao, na kwa imani hii Bwana umewaunganisha na Mungu. Na leo Bwana ninawaombea nikishukuru Jehova ya kwamba Bwana umewatendea. Baraka zako ni za ajabu. Kila mmoja nimemleta Bwana umemtendea. Jina la Yesu litukuzwe, baraka zionekane, nguvu zako zionekane. Asante kwa kanisa kwa jumla, kila mmoja abarikiwe, kila mmoja ainuliwe, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana amewatenda yale ambayo nimewaleta.